Kuna hii video imetrend juzi na jana ya huyu msichana mwenye alikuwa amefungiwa mahali na madalala alafu anapeanwa kwa wanaume. Tumeona hiyo video ya kasichana kama Malindi, okay? The funny thing about this girl, guys, nimekuja kuwatch. Unajua mimi kama tu mtu hivi hivi, like mimi si kuwatch hiyo video hadi mwisho. So nimekaa hivi. Jana ndo nimewatch hiyo video vizuri, jana masaa ya jioni jioni hapo ndo nimewatch hiyo video vizuri nikaisikiza and I was like, "Eh, Susan. Hapa hakuna kurepiwa na hapa hakuna kufusiwa." Okay? Ukiwatch tu hiyo video mimi kama mtu mwanamke, okay, niliwatch hiyo video nikaona hapa hakuna kurepiwa. Kurepiwa ni kumaanisha that mtu alikupata unaware, akakufanyia kitu cha nguvu, okay? Na kama alikupeleka kwa kitanda akakuundress, then kulikuwa na ile mvutano cause hautaki na yeye anataka. So hiyo ndio inaitwa kurepiwa. Like ulikuwa una struggle kujitoa pale, you were trying to defend yourself na akakuzidi nguvu. Hiyo ndio kurepiwa. But kesi ya huyu msichana, It seems like a different case to me, guys. Unaweza sema aje unarepiwa na the same time una smile? Okay, acha tuseme alikuwa ana smile juu kuna kamera, juu alikuwa amethreateniwa and all that, it's okay. But guys, huyu msichana alikuwa amewet na unarepiwa, unashikwa na feelings kwa action ya kurepiwa. Hivyo vyote venye niliona, ama sijui ni macho yangu ilikuwa na machozi ilikuwa inanichanganya, ama hapo hakuna kurepiwa. Venye niliona huyo ni dem alikuwa willingly, okay? Na tumeona hata huyu mwingine ameanikwa leo. Guys, mumeona akasichana keupe kameanikwa leo. Kanafanyiwa hivyo, ni venye tu hawa watu wanatumia wasichana vibaya in a way that ukiwa kwa process ya mapenzi, yes, utalipwa, but uko na ile fear cause you know you will get used. Atakutumia maybe mbele, at some point atakuingia sim tu, at some point atakufanyia this nonsense. Tuseme tu kuna kale kafear because they know atatumika vibaya. Hata ya huyu wa leo ilikuwa tu hivyo. But it's not a rape. Huyu rape, huyu msichana anafanyanga hiyo kazi. Tuseme tu alikuwa anaogopa kamera. Another thing guys, huwezi sema ulikuwa unarepiwa na kavideo kakisha pale mwisho unamwona. Unamwona aje kwa kurepiwa? Unamwona aje? Unamwonia aje rapist? Mtu anakurape unamwona aje? Unamwona aje ukirepiwa? Nilisikiza mara kadhaa. I wanted to understand if ni mimi nasikia zangu ama kunaenda hivyo. Unarepiwa. Rapist, unamwona. Why? Unamwonia nini? Unawetaje ukirepiwa? If huyu msichana hakuwa anarepiwa, hizo ni kazi tunafanya, anafanya. Na let me tell you, wa Kenya, tutajichomea hizi nchi kabisa. I don't know ni nani atarudi kupea Wakenya kazi, but tunajichomea the kind of behaviors we are doing. Si kuuana, si daily kuanikwa mkifanya mambo na you know hii nchi inakuanga nchi yenyewe some things hazikubaliwi and na hatutaki kuheshimu hiyo sheria. Saudi Arabia, sex before marriage inakuanga sin, and that's why wa Saudi wenyewe hawakubaliwi like mwanamke kumeet mwanaume kwa room moja, not unless wameoana. And that's what Kenyans are doing here. On top of that, mnafanya hizo vitu and you are recording, sharing on social media. Tunachoma kwa hizi nchi sana, tunachoma. And let me tell you guys, wenye mnafanya hizi nonsense, there is life after Saudi Arabia. Hauko Saudi permanent. Hauko Saudi permanent. And just imagine you will go back to Kenya with nothing. Maanake umedeportiwa maybe bila kujipanga. And now people will be like, wewe mwenye ulikuwa unaanikwa kazi ni kufanywa na wanaume, kazi ilikuwa ni hiyo, alafu unakuja huku bila. Nobody will help you, even your family members watakukataa. Hapo ndo unaanza, utaona mtu akianza kujipendekeza kwa media, akisemanga family walinitega, family walinitega. Unajua mnafanyanga ujinga mwingi mwingi, lakini mkirudi Kenya mnaanza kurukaruka kwa one media station to another one. Family walinitoroka, family wakanipiga, family wakanichukia, wacheni niwaambie family ni wachawi, lakini ni makosa yako. Manake there is no family member will support you wakati uko chini, na saa hii anaona ukitrend kwa tabia kama hizi.
Mtu ulikuja Saudi kujenga your future and then someone, maybe your sister will see you trending kwa umalaya, umeanikwa. Ikifika place ya mtu kuanikwa guys, we ni mtu hata sijui anakuanga aje. First of all, mnalewa, mwanamke unakuja Saudi and then unalewa in a way that haujielewi. I saw another video of a Kemboi pia. Hiyo alirekodiwa kama like anapinduliwa, anawekwa sijui nini, anapinduliwa, amelewa, hajisikii. Unakuja unajilewa, unaanza ulevi, uko kwa mikono ya mwanaume mwenye maybe ni Msudanese, Mugana, Mnigeria, those people will never care about you, hata kama ni Mkenya wenzako. Let me tell you guys, if you don't love yourself, then hakuna mtu atakupenda. If you don't care about yourself, then no one will. Unafaa ujipende, you have to care about yourself for me to care about you. If you want me to love you, jipende. If you want me to care about you, anzisha nawe mwenyewe ku care about yourself. But imagine una act don't care and at the same time unataka mwanaume umefanya mapenzi na yeye akujali. Atakujali wewe ni dadake? Unaenda unalewa, unajiachilianisha tu hivyo. Mwanaume ashakutumia, ni kama tu ile like ukimalizana na mimi nipanguze nilale na already ushalala. Wanaume wanakuchukua picha uking'orota, umefanana, umechafuliwa, hiyo video inaanikwa kwa mitandao. And remember you are someone's mother. Remember social media haisawingi. And remember uko kwa nchi ya wenyewe ambayo ulikuja na plan ya kufanya kazi ubadilishe future yako. And now you'll be deported. For example, kama haujajipanga ama hauna pesa. Ukifika Kenya, utakuwa unahitaji obvious usaidizi wa watu. What will you do? Utaanza kurukaruka huku ukituambianga familia walinitega. Hivyo ndo mnafikanga Kenya mnasema. Na let me tell you guys, ukiona mtu yoyote amefika Kenya akaanza kuongea ubaya wa Saudi Arabia, huyo mtu ni juu alikuwa anafanya hizi nonsense zenye mnafanya huko. Hao watu wenye wanadeportiwa, I remember mliona msichana alideportiwa akiwa na mimba na mtoto. Huyo mwanamke alifika Kenya akaongea, hakuna kitu ya kutaja about Saudi Arabia. But at the end of the day, we know sababu alikuwa anaongea hizo vitu ni juu alikuja kujiekanisha vibaya Saudi Arabia. Hii nchi inataka mtu anajua kitu imemleta, not only hii nchi, acha niseme Gulf. Manake Gulf inakuanga na plan mingi. If hautajipanga kama mwanamke utaishi kutumika. Kama mwanaume if hautajipanga, if utaingiza raha mingi kwa hiyo life yako kama mwanaume, hautakuwa na maendeleo. I'm telling you, hautawahi kuwa na maendeleo. You are working in Gulf na uko na mastarehe mingi mingi. Pesa ya huku inakuanga mingi, but pesa ya huku ni kidogo, hivyo utaongeza starehe juu. Mwanamke, life ya huku ni mzuri na life ya huku ni mbaya, if utaingiza starehe juu yake. You may think that unakula pesa ya mwanaume, lakini si pesa, unakula pesa na bado haikusaidii na ni vibaya sana. Wanawake tuko huku, ukuwe Kemboi, ukuwe kwa contract. My dear sisters, before you do anything, hebu fikiria. Before uende uchukue kikombe hivi uanze ulevi, hebu fikiria. Sisemi ati ulevi ni mbaya, no, but before uanze tu hiyo ulevi, kulewa starehe ya Saudi Arabia, fikiria sana guys, fikiria sana, okay? Usifanye kitu saa hii yenye itakuja kukuaffect baadaye. You know, unaweza fanya ka kitu kadogo. Hii ni media. Wacheni niwaambie guys, kuna kitu watu hamjuangi. Media inakuanga ingine funny sana. Saa hii utafanya kitu mbaya, tuseme saa hii uko hapo umenyamaza na ulianikwa mahali ukiwa uchi. Hiyo kitu haikuaffect saa hii. But my friend, ngojea after 10 kama 10 ama 15 years, si utakuja maybe kutrend ama kuwa na success fulani kwa maisha yako, ndo hiyo nonsense inatokeanga. Shetani analetanga hiyo mambo yako ulianikwa, anailetanga at that moment, manake you didn't care about yourself. Hebu think, because what you are doing today will come back tomorrow, na inaweza kuaffect ama inaweza kutengenezea maisha yako, si ndio? Thank you so much for watching.